Kama hujaanza kutumia AI kwenye biashara yako, uko nyuma sana. Na kama wewe ni professional wa aina yoyote ile na haujaanza kutumia AI, uko nyuma sana. Na ninajua mwaka mmoja unaokuja au miaka 2 inayokuja au miaka 3 inayokuja, matumizi ya AI itakuwa ni kitu cha kawaida sana kiasi kwamba hili darasa la leo, hii semina ya leo itakuwa ni irrelevant. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utakaa kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho kujifunza na mimi, yani uko mbele sana, kwa sababu sio watu wengi washajua matumizi ya AI. Huenda ushajua matumizi ya AI, lakini tukiangalia statistics zinatuonyesha kwamba watu zaidi ya bilioni 7 mpaka sasa hivi hawajajua kinachoendelea kuhusu AI. Kwa hiyo wewe hapa ulipo uko unafanya kitu sahihi kuingia darasani na kujifunza na sisi, okay? Karibu sana kwenye hii video. Mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenvix, na twende moja kwa moja darasani, tusichelewe kwa sababu hatuna muda. Alright? So naenda kukupitisha kwenye hili darasa, nitakuonesha vitu vingi sana kuhusu AI. Nitakuonesha baadhi ya systems ambazo tumetengeneza zinazowasaidia wafanyabiashara wetu na watu ambao tumefanya nao kazi tofauti tofauti, jinsi ambavyo wanatengeneza mifumo ya AI. Nitakuonesha hizi AI ambazo na hizi utakuwa unazifahamu. Zipo AI aina nyingi sana, lakini sasa lengo kubwa la hii webinar, sawa, ni kuonesha fursa iliyopo kwa wajasiriamali jinsi wanavyoweza kutumia AI kuuza online. Okay, kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, unawezaje kutumia AI kuuza online? Kwa vile vile unavyotumia AI, unavyotumia mitandao ya kijamii kupata wateja, unawezaje kutumia AI kuuza online? It's the same. Okay? Kwa hiyo hilo ndo lengo la hili somo, jinsi wajasiriamali, jinsi entrepreneurs wanavyotumia AI kufanya follow up bila kulazimika kuwa technical, bila kulazimika kuwa labda wataalamu wa IT na vitu kama hizo, na bila kupoteza muda wote kuchat na wateja. Okay? Hiyo ndo lengo langu na hili somo. Kwa hiyo kama mpaka mwisho wa hili darasa nitakuonyesha kwamba AI ni fursa bora iliyopo sasa hivi duniani. Kama hilo lengo langu nitalitimiza, basi nitakukaribisha sana uweze kufanya kazi na mimi, uweze kujiunga na mimi na timu yangu, tukusaidie wewe kuweza kuweka mifumo yako ya AI kwenye biashara yako. Hiyo mifumo itakusaidia wewe kuuza zaidi, lakini pia hiyo mifumo itakusaidia uweze kutengeneza biashara ambayo itakaa muda mrefu, itadumu na uweze kushinda ushindani wako. Okay? So now kwa hiyo ambaye una speed unataka kuingia darasani moja kwa moja na kujifunza, unaweza ukajiunga na Zillim Growth Club. Huku ndani utaingia kwenye classroom hapa kupitia Skool Community, kuna link ipo hapo chini. Unaweza ukaingia humu ndani utakuta haya madarasa yameandikwa AI for Social Media Business. Hiyo AI for Social Media Business ndio itakufundisha kwa kina. Sasa humo ndani kuna madarasa mengi sana yatakufundisha zaidi kuhusu jinsi ambavyo tunatumia AI kuuza. Okay? Alright, let's go. Kwa hiyo ambaye haunifahamu, mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenvix, ni mwanzilishi wa Zillim Growth Club, na kupitia Zillim Growth Club tunafundisha wafanyabiashara kutumia AI kuuza, kutengeneza mifumo ya kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Na sababu kubwa kwa nini hiki kitu nimeamua nikuelezee sasa hivi leo ni sababu moja kubwa. Unajua miaka 3 iliyopita nilikuwa nahisi kwamba okay, matumizi ya AI yatakuwa ni muhimu sana, ngoja nijifunze kuhusu AI. Na kweli nikaenda online nikaanza kuchukua hizi course. Okay, so mimi napenda sana kusoma kwa sababu nawasaidia wafanyabiashara na huu ujuzi wangu ndo unaonisaidia kuwasaidia wafanyabiashara. Nikaanza kujifunza kuhusu matumizi ya AI kwenye kuuza, kwenye kutengeneza content, actually kwenye kujenga biashara. Lakini baadaye nikaja gundua hata kama ukijua jinsi ya kutumia AI bado sawa, unabidi wewe mwenyewe uelewe mfumo wako wa biashara ili AI ikusaidie kwenye kuleta ule mfumo wa biashara. Kwa hiyo nikaanza kuwafundisha wafanyabiashara jinsi ya kutumia AI kutengeneza content, kuuza, kutengeneza, kuboresha biashara zao. Lakini sasa baadaye nikaja kugundua kuna kitu nilijifunza kwenye hii course ambayo inaitwa Claude Code Software Engineering with Generative AI Agents. Sasa this time mabadiliko yaliyotokana na hizi tools zote za AI ambazo unaziona hapa, kwa sababu mimi muda wote natumia AI. Kwa mfano kuna hii ni Antigravity kutoka Google, hii ni Claude, nikuonyeshe Claude, hii ni Claude kutoka Anthropic, lakini pia hii ni Codex kutoka OpenAI. Hizi zote ni AI tools. Nyingine iko wapi? Okay, hii ni Ollama iko wapi? Ollama nimeifunga. So yeah, lakini hii Ollama ni open source model. Anyway, sitaki leo nikuchanganye. Lengo langu ni kuonesha jinsi ya kutumia AI kujenga biashara yako. Okay? So, let's go. Sasa naomba kwanza nikupe story fupi. Okay? Naomba kwanza nikupe story fupi.
Kuna kitu kilitokea miaka 2 iliyopita kilinibadilisha jinsi ninavyofikiri kuhusu biashara, na hii kitu ndo nataka nikuelezee kwa kina. Okay? Cha kwanza, nilikuwa na consult na wateja na washauri wafanya biashara ambao hapa Dar es Salaam wao wanajenga biashara. Okay? Sasa nikakutana na mtaalamu mwingine, naye ni mshauri wa masuala ya kuna masuala fulani, naye ni coach. Yeye anapata matokeo mazuri kwa ajili ya wateja wake. Okay? Instagram yake ilikuwa inakuwa, anapata DMs nyingi, watu wanamtafuta, wanamuulizia bei ya madarasa yake, anawashauri, watu wanamuulizia kuhusu programu zake kwenye comments, wanaingia DMs kuulizia bei. Kwa nje ilikuwa inaonekana kila kitu kinafanya kazi. Yaani ukiangalia kwa nje, biashara yake ilikuwa inaonekana inafanya vizuri sana. Okay? Kati ya wafanya hawa, huyu ni mmoja kati ya wateja ambao nilifanya nao kazi. Lakini sasa ukiangalia kipato alichokuwa anapata ilikuwa ni flat. Ukiangalia mwezi mpaka mwezi kulikuwa hamna mabadiliko ya mapato, yani alikuwa haongezi pesa anayotengeneza. Wakati mwingine ilikuwa inashuka. Kwa hiyo unakuta kwenye comments watu wanaongea naye, ana engagement kubwa, anapata views. Anapata views ndio, lakini mwisho wa siku bado hapati yale mauzo kwa level aliyokuwa anataka. Wakati mwingine alikuwa anashuka. Sasa nilipokaa chini na kuaudit process yake na kuangalia makosa ambayo anayofanya, kuelewa tatizo lilikuwa ni lipi. Tatizo lilikuwa ni obvious ndani ya dakika 5. Yaani baada ya kuangalia mfumo wake ndani ya dakika 5 niliona tatizo lilikuwa wapi. Alikuwa na conversation zaidi ya 200. Alikuwa na watu zaidi ya 200 kwenye WhatsApp yake ambao amechat nao kuhusu huduma zake, lakini hawajapelekea mauzo hao watu. Unakuta wengine wameulizia bei, wengine wamemuulizia labda kama anaweza akawasaidia, wengine wamemuulizia issue yake. Watu zaidi ya 200 wamemtumia message, lakini wiki, yani wamemtumia message toka wiki iliyopita, sawa, nyingine za mwezi uliopita, nyingine za miezi 3 iliyopita, lakini watu 200 mpaka sasa hivi alikuwa amesahau kama anabidi awafanyie follow up hao watu. Sasa mimi nilichogundua ni kwamba hakujua ni zipi bado za moto. Unajua mtu anavyokutumia message kama ni WhatsApp, okay? Wale watu wanaokutumia message kwenye masoko, kwenye marketing, kwenye biashara tunawaita leads. Leads ni watu ambao wanaweza wakawa wateja wako, wanaonyesha nia ya kununua. Kwa hiyo ukisikia anasema leads, ujue ni wale watu ambao mnaweza mkawasiliana wakawa wateja wako. Okay? Tunaziita leads, tunawaita leads. Sawa. Yeye hakujua leads zipi bado ni za moto. Na nikisema hot leads ni wale watu ambao wanataka kununua sasa hivi. Cold leads ni wale watu ambao inabidi uchukue muda mrefu kuwashawishi. Ndio wale wanaoulizia bei afu wanaondoka. Sasa wakiulizia bei haimaanishi kwamba hawataki kununua, ina maana inabidi uendelee kuwaonesha na kuzungumza nao na kuwafanyia follow up ili wanunue. Okay? Yeye hakujua ni zipi bado za moto, zipi zimepoa na zipi zilikuwa zinasubiri message moja tu ili aweze ku close deal. Sasa nikamuuliza swali rahisi. Kama nikichagua jina lolote kwenye hii orodha kati ya hizi leads zote, unaweza kuniambia hali ya huyo mteja? Unaweza ukaniambia huyo mteja alikuuliza nini na mara ya mwisho mliongea nao nini? Akawa ameshindwa. Sasa sio kwa sababu alikuwa hajali kuhusu hao wateja, ni kwa sababu walikuwa ni wengi sana. Watu 200, imagine watu 200 wanakutumia message. Unawezaje kufanyia follow up watu 200 wote kwa wakati mmoja? Okay? Sasa hakuwa anapoteza wateja kwa sababu huduma yake ilikuwa ni mbaya. Na ndio hichi kitu nataka mimi na wewe tuondoke nacho leo. Huyu mfanyabiashara hakuwa anapoteza wateja kwa sababu huduma yake ni mbaya. Alikuwa anapoteza wateja kwa sababu alikuwa anazama kwenye inbox za wateja wake yeye mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe ndo anaingia kuanza kuchat na wateja na anajikuta kabisa kwamba haelewi ni wangapi alikuwa anawapoteza, haelewi walikuwa ni wangapi, walichokuwa wanataka tu ni message moja ili wanunue. Kwa hiyo wateja walikuwa wanatoweka tu kimya kimya bila yeye kujua kama amepoteza wateja. Kwa sababu wale wateja wanaokutumia message ya kwamba hiyo kitu ni bei gani au huduma zako ni bei gani, wale watu sio kwamba hawataki kununua, wanataka kununua, sema bado hawajashawishika, lazima wafanyie follow up. Na ndio maana it's very very powerful kufanya follow up. Okay? Sasa tulia kwanza, relax. Nitakuonesha AI inaingia wapi hapa hivi punde. Sasa hii naiona kila mahali. Hii situation naiona kila mahali. Kuna makochi wengi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanacoach biashara kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanacoach masuala ya afya, wengine wanacoach masuala ya fedha, wengine wanacoach masuala ya lishe. Hawa makochi wengine wanacoach masuala ya fitness.
Hawa macoach, hawa maconsultant, ma freelancers, hawa ma agents owners na watoa huduma wa kila aina, business model unakuta inafanya kazi vizuri, sawa. Huduma wanayotoa inaleta matokeo, marketing wanayofanya unakuta wanajitangaza, ile marketing inawaletea watu. Lakini sasa mahali fulani katika ile first contact ya mteja, pale mteja anavyofahamu kuhusu wewe na kuanza mazungumzo na wewe kwenye DM, kuna mahali kati ya pale mnapoanza kuzungumza na mteja wako mpaka kwenye malipo, wale leads, wale wateja, wale watu ambao wanaonyesha nia ya kuwa wateja, wanaanguka kwenye shimo ambalo yani wanapotea basically. Sawa? Na karibu kila wakati sababu ni ile ile, kunakuwa hakuna system. Naomba nirudie hapa ili unielewe. Hawa watu sio kwamba wana huduma mbaya. Hawa watu sio kwamba hawana huduma nzuri. Hawa watu sio kwamba product yao ni mbovu. Hapana. Kwa hiyo it's not about the product. It's nothing about the product. So, it's nothing about themselves. Sometimes tunajiangalia sisi kama watoa huduma, unasema kwamba huduma yangu ni mbaya ndio maana sipati wateja. Lakini angalia, ukitengeneza tangazo watu wanakuja kuulizia bei. Ukitengeneza tangazo wateja wengi wanaonekana wanakutafuta kwa sababu ya tangazo lako linafanya vizuri. Lakini kwa nini haufanyi mauzo sana? This is the problem. Sawa. Karibia kila wakati ambao nimekutana na coach au consultant au freelancer au agency owner au mtoa huduma kwenye mitandao ya kijamii ambaye marketing yake inafanya vizuri lakini hauzi, most of the times, kila wakati sababu ni ile ile, hakuna system. Kila kitu kinategemea kumbukumbu ya kichwani kwamba hey, kuna mteja sijamtafuta, ngoja nimtafute sasa hivi. Hey, kuna mtu sijui, hey, ngoja nianze kutafuta wateja. Yaani kila kitu kinaenda kwa kumbukumbu ya kichwa pamoja na motivation. Sawa. Sasa kama unaendesha service business yako, kama unaendesha biashara yako au coaching practice yako, kama wewe ni coach unaendesha coaching practice yako, au kama wewe ni consultant unaendesha hiyo consulting firm yako, au wewe ni freelancer unafanya freelance operations, au biashara yako ya huduma ambapo wewe unaendesha biashara yako na unauza kupitia mazungumzo, hii training hii ni special kwa ajili yako. Okay? Kwa hiyo furahia kwamba uko hapa leo. Na hii haitachukua muda mrefu. Inaweza kuchukua dakika 20, probably zaidi ya dakika 20, lakini lengo langu ni dakika 20. Lakini ikiwa hata zaidi ya dakika 20 nitatamani sana ufurahie kwa sababu natamani nikufundishe vitu vingi vya maana. Sitakuwa na slides, sitakuwa na maelezo mengi zaidi na zaidi, nitakuonesha kitu pekee kilichobadilisha kila kitu kwa mjasiriamali na kinachofanya kazi. Ndio kitu ambacho nataka nikuoneshe, na nadhani kinaweza kubadilishia pia wewe biashara yako kama jinsi ambavyo kimenibadilishia mimi biashara yangu. Okay? Sasa nataka nikuelezee kitu nakiita the follow-up gap. Okay? The follow-up gap ni nini? The follow-up gap. Hii ni concept ambayo nataka uondoke nayo pia leo. The follow-up gap ni kitu gani? Asilimia 80 ya mauzo yanahitaji angalau mawasiliano mara tatu, yani zile follow up mara tatu. Sawa? Sio mara tatu tu. Yani unabidi umfanyie follow up mteja wako at least mara tano. Yani ukishamfanyia mteja follow up zaidi ya mara tano, ana uwezekano wa asilimia 80 wa kununua. Kwa hiyo kati ya watu 100 watakao kutumia message, ukiwafanyia follow up vya kutosha zaidi ya mara tano, angalau mara tano, unawezekana kati ya wale watu 100 ambao wamekutafuta uka close watu 80. Okay? Sasa najua inaweza ika sound unrealistic, lakini hiyo ndo statistics. Lakini sasa asilimia 44 ya watu wanaofanya sales waga wanaacha mazungumzo na wateja wao baada ya yale mazungumzo ya kwanza yale. Okay? Baada ya ile moja, ile contact ya kwamba hey, hicho kitu unachouza ni bei gani? Ukishamjibu mteja, wengine wanaishia hapo. Hapo ndipo shida ilipo. Huwezi kufanya sales kama haufanyi follow up. Ndugu yangu, hiyo sio maajabu, hiyo ndo science. Okay? Sasa kwa solopreneur, kama wewe ni solopreneur, kama wewe unafanya biashara probably peke yako au una team ndogo, okay? Kama wewe ni entrepreneur mwenye team ndogo, hii ni mbaya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wewe sio kwamba ni mtaalamu, sio kwamba tu unafanya mauzo peke yako. Kama wewe ni solopreneur, kama unatoa huduma peke yako, sio kwamba tu wewe ni mtoa huduma peke yake. Hapana, wewe ni marketer wa biashara yako, wewe ni service provider, wewe ni accountant, wewe ni content creator wa biashara yako, wewe ni customer support. Yani unakuwa umebeba kofia kama 50 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo follow up ni muhimu sana. Na wewe mwenyewe nina uhakika, mimi nina uhakika unajua hilo kwamba follow up ni muhimu sana. Lakini sio kitu cha haraka zaidi kwenye sahani yako. Sio kitu ambacho ni priority kubwa. Mpaka yule mteja, yule lead anapoa. Kwa sababu hiki kitu sio muhimu kwako. Yaani mteja akishakutafuta akwambia hiyo kitu unachouza ni bei gani, ukamwambia bei, unapotezea kwa sababu Ile kufanya follow up sio priority kwako sasa hivi kwa sababu una kazi nyingi za kufanya. Una kutengeneza content, una kumhudumia yule mteja mwingine, una kuhesabu pesa ambayo imeingia, una kutengeneza content, hivyo vitu vyote. Okay? Na hapo ukifanya hivyo vitu vyote unajikuta umechelewa sana. Okay? Sasa ngoja ni paint picha ambayo utai recognize. Okay? Fikiria kwamba ni Jumatano alasiri. Umepost video Instagram Jumatatu ambayo ilifanya vizuri Jumatatu. Sawa? Watu watano walikutumia message wakikuuliza kuhusu huduma zako. Na kweli ukawajibu. Sasa ulivyowajibu sio kwamba ulijibu wote. Ulijibu watu watatu fulani papo kwa papo. Wawili wengine uliona notification lakini ulikuwa busy, ukasema nitawajibu hivi punde, labda upo kwenye bajaji, upo kwenye daladala au unaendesha gari, wakakutumia message. Watu wawili wakabaki. Sasa ukasema nitajibu baadaye, ngoja nikifika nyumbani nitajibu. Sasa hivi ni Jumatano na hauwezi hata kukumbuka majina ya hao wateja. Huwezi kukumbuka hata hao watu, huwezi kuwakumbuka sababu labda walikutumia message Instagram au walikutumia message TikTok au walikutumia message WhatsApp. Huwezi kuwafanyia follow up hao watu kwa sababu hukumbuki kwanza ni wapi, hukumbuki kama ni Instagram, ni TikTok, hukumbuki. Lakini uliona notification. Sasa watu wawili hao walikuwa tayari kununua. Waliona content yako, walijisikia kitu, they felt something, walihisi kitu, walichukua hatua ya kukutafuta, na wewe uliwaacha wapoe kwa masaa zaidi ya 48. Hii kitu nataka ukikumbuke kichwani. Toka Jumatatu sasa hivi ni Jumatano, 48 hours. Katika hali nyingi mtu mwingine ameshawajibu tayari. Labda walimtafuta mshindani wako, wakamtumia message akawajibu, wakanunua vitu vyake. Sasa unaweza ukasema au niajiri mtu awe anajibu message za wateja wangu. Okay? Au niajiri mtu awe anajibu wateja wangu, ananisaidia, itanisaidia sana nikiwa na mtu ambaye anajibu message za wateja wangu. Inawezekana kweli ukiweza ukiajiri mtu atakusaidia kufanya kazi. Watu wengi wanafikiri kwamba kuajiri mtu anayewasaidia kuchat na wateja na kufanya follow up ndio suluhisho. Inawezekana. Unaweza ukapata virtual assistant, mtu akawa anajibu message za wateja wako. Unaweza ukaleta sales rep, mtu ambaye yeye ni mtu wa sales anakusaidia. Unaweza ukajenga timu, ukawa na timu ambayo technically wanakufanyia mauzo. Na eventually ndio hiyo kitu inaweza ikafanya kazi. Lakini kwa wajasiriamali wengi, kwa entrepreneurs wengi, kwa hawa watu ambao nawaita wajasi, mjasi ni mjasiriamali anayetumia teknolojia kujitangaza na kuwasaidia watu na kukuza biashara yake. Kwa wajasi wengi katika hatua za mwanzo na hatua ya kati, kuajiri kunaunda matatizo mapya. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza inabidi umtrain huyo mfanyakazi wako, sawa? Hiyo kumtrain inachukua muda gani? Inaweza ikachukua wiki. Sometimes inaweza ikachukua mwezi au miezi mitatu. Mimi nimetrain sana wafanyakazi wa watu na wafanyakazi wa sales, na naona hilo jambo. Sometimes inakuchukua muda mrefu kumtrain mtu mpaka aweze kufanya jinsi unavyotaka mambo. Ukiachana na hilo, kumanage yule mtu kunachukua ile energy yako, kunachukua nishati yako kuhakikisha wanaweza wakarepresent brand yako jinsi unavyotaka wewe au jinsi unavyofanya, kwamba wanasema vitu sahihi, kwamba hawaahidi kile kitu ambacho wewe hauwezi kutoa. Unaweza ukaajiri mtu akaahidi watu vitu ambavyo wewe huwezi kutoa. Unaweza ukakuta anaahidi kitu ambacho hicho kitu kinachukua nguvu nyingi sana kudeliver, alafu au kinachukua pesa nyingi au cost nyingi kudeliver na wewe huwezi kudeliver. Okay? Hiyo ni kazi ya wakati wote juu ya kazi yako wakati wote. Yaani hiyo ni kazi ambayo ni consistent. Ukiajiri mtu mwingine, hiyo ni kazi ambayo inakuwepo hiyo kazi, lakini pia inakuwa juu ya kazi yako ambayo inabidi ufanye wewe kama mjasiriamali tena. Sasa na hiki ndio kitu ambacho hakuna mtu anakuambia kuhusu kuajiri kwa watu wa sales. Hata sales assistant mzuri anasahau. Sawa? Anaweza akaumwa, anaugua. Anaweza akasema leo siji kazini bosi, labda si mvua imenyesha sana, kuna mabwawa siwezi kuogelea. Japokuwa kwenye CV aliandika kwamba anajua swimming. Anaweza akawa ana vitu vingine 20 vya kufanya, mara naye anaweza akawa na vitu vingine vya kufanya. Okay? Kwa hiyo tatizo sio watu. Na hapa nataka unielewe vizuri. Inapokuja kwenye mauzo yako, tatizo sio watu. Tatizo ni kwamba hakuna ubongo wa mwanadamu yeyote, uwe wa kwako, uwe wa mtu mwingine, hata wa kwangu mimi, unaoweza kufuatilia kwa uhakika mazungumzo ya watu 50, watu 100, watu 200 yanayoendelea ndani ya WhatsApp, Instagram, DMs, kwenye email na kuhakikisha kwamba unaweka kila mmoja inaendelea kwa ile pesa sahihi, mazungumzo sahihi. Yaani haiwezekani nikawa na chats 200. Okay? Ngoja nikuonyeshe mfano. Haiwezekani. Sawa, hii kitu haiwezekani basically. Haiwezekani hata siku moja. Ukawa, ngoja nione kama nitapata mifano. Okay? Ngoja nione kama nitapata mifano. Haiwezekani, tuseme hizi, unaona hizi DMs, hawa watu wananitafuta, okay? Hawa watu wananitumia text. Haiwezekani hawa watu wote mimi nikawa na kumbukumbu ya tumechat nini, sikumbuki. Sikumbuki. Okay? Na hii ni kwa binadamu yote, yani hakuna mtu special, sikumbuki. Jana nimekutana na daktari mmoja, alikuwa nikamuuliza, hivi wagonjwa wote unaokutana nao kila siku, let's say kwa mwezi mzima au kwa miezi mitatu au kwa mwaka, waga unakumbuka kila mmoja tatizo lake? Anasema, kuna ambaye nakuwaga na idea lakini siwezi kukumbuka kila kitu. Hiyo ni kwa binadamu wote, huwezi kukumbuka kila kinachoendelea kila mmoja. Na hili sio tatizo la discipline. Unaweza ukahisi kwamba nitapambana, nitaweza, nitatumia simu yangu, nitachati, nitatumia simu yangu, nitachati kwa nguvu mpaka nitaweza kuhudumia wateja. Haiwezekani. Okay? Hili ni tatizo la kimfumo. Yaani hili ni tatizo la kimfumo. Sawa, sio tatizo la kidiscipline. Sio kwamba inabidi ujitahidi kila siku unafanya. Hapana, yaani ni tatizo la kimfumo. Sasa kitu gani kinatatua hii shida yote ambayo nimekuelezea hapa? Okay. Kitu gani kinatatua? Asante sana. Ngoja nikuelezee. Ngoja tuanze sasa kuelewa kitu kinachotatua. Sawa. System ambayo inafanya vitu vitatu automatically ndio itaweza kutatua hiyo changamoto. Okay? Ukiwa na mfumo ambao unafanya vitu vitatu automatically ndio unaweza ukatatua hiyo changamoto. Ukiwa na mfumo ambao unafuatilia kila lead kwa hali yao ya sasa hivi. Sawa? Yaani ukiweza kuwa na mfumo ambao cha kwanza unafuatilia kila lead, kila mteja anayeingia kwa hali yake ya sasa hivi. Sio tu kichwani mwako, hapana. Sio tu kwenye notes, kwenye application yako ya notes, hapana. Kwenye system iliyopangwa ambapo unaweza kuona picha nzima na mtazamo kwa sehemu moja. Hilo ni jambo la kwanza. Ukiwa na mfumo ambao unaweza ukakuonesha hali ya mteja sasa hivi kwenye sehemu moja, hiyo ni hatua ya kwanza ya kutatua hiyo changamoto. Okay? Kitu cha pili ambacho mfumo wako inabidi ufanye ili uweze kutatua hii changamoto. Kitu cha pili, inatanguliza ni nani anahitaji umakini leo. Sasa kuna, let's say umepata wateja 10. Kati ya wateja 10 ni nani ambaye ni priority zaidi? Kuna huyu ambaye anaonekana anataka kununua sasa hivi, na kuna yule ambaye anaonekana kama anaulizia bei, ana mpango wa kununua, itabidi umshawishi sana. Ni nani ambaye anahitaji priority kubwa sasa hivi? Of course, ni yule ambaye anaonekana anataka kununua sasa hivi, si ndio? Sawa. Sio kwamba unamhudumia tu yule aliyekuja akilini kwanza, bali ni nani hasa anahitaji message kulingana na wapi aliyopo kwenye sales process yako, kwenye ile process yako ya kumuuzia. Nani anahitaji message sasa hivi? Sawa. Na ya tatu, anaandika jibu ambalo ni personal au personalized kulingana na jinsi ambavyo wewe unazungumza. Okay? Yaani unahitaji mfumo ambao unaweza ukawa unatengeneza message kwa mteja wako ambayo mteja anajisikia kama wewe ndio unayezungumza. Na hapa siongelei kutumia template, na hapa siongelei kutumia chatbot. Okay? Kuna hizi chatbots nyingi unaziona watu wanazitumia WhatsApp kuuza si vitu gani, lakini haziko effective. Okay? Haziko effective. Na kuelezea mimi sasa kama mtaalamu wa haya mambo, hizo chatbots haziko effective. Sawa? Unabidi uwe na message ambayo inasomeka kama umekaa chini na kuiandika mwenyewe unavyokuja kuzungumza na mteja. Kwa hiyo mfumo wako inabidi ufanye hizi kazi. Kama mfumo wako haufanyi hizi kazi, pole sana. Hicho ndicho tulichojenga sisi. Mimi na timu yangu tumeweza kukaa chini, tumeangalia jinsi wafanyabiashara wengi ambao tumefanya nao kazi na wengi ambao wako ndani ya Zillim Growth Club. Okay, ukitaka kujiunga zaidi ndani ya Zillim Growth Club, sasa hivi tuna wafanyabiashara ambao tumefanya nao kazi zaidi ya 66, makampuni zaidi ya 66 ambao tumefanya nao kazi, tumewafundisha jinsi ya kutumia mifumo ya AI na vitu kama hizo, wanaendelea kujifunza na mifumo ambayo wametumia inawasaidia sana. Sasa hiyo mifumo hiyo, okay, by the way, unaweza kujiunga ndani ya Zillim Growth Club kupitia link ipo hapo chini, lakini hilo sio lengo la hili somo, okay? Hicho ndicho tulichokijenga na nitakuonesha jinsi inavyofanya kazi, lakini kwanza acha nishughulikie kitu ambacho Pengine unafikiria sasa hivi. Sasa ngoja nikuelezee kwa nini watu wengi wanadhani kwamba AI haiwezi ikafanya mauzo kwenye DM. Kwa nini? Kwa nini watu wengi wanadhani kwamba AI haiwezi ikampeleka mteja kwenye hatua ambayo inampelekea kununua huduma zako? Kwa nini? Kwa nini watu wengi wanadhani hivyo? Watu wengi wanavyosikia kwamba AI assistant, wanavyosikia msaidizi ambaye ni AI, watu wengi kinachokuja kichwani wana picture chatbot. Zile chatbots ambazo unakuta watu wengi wako nazo labda kwenye website zinakujibu kama robot. Anakuambia "Thank you for your inquiry. We will get back to you shortly." Watu wengi wanadhani ninavyoongelea AI assistant naongelea hicho kitu. Kitu ambacho kinafanya brand yako ionekane kama ni call center, pale ambapo unawapigia watu simu inakwambia bonyeza nyota kupata wimbo huu. Hicho sio kitu tunachokizungumzia hapa, okay? Hatuongelei kitu ambacho ni cold, hatuongelei kitu ambacho ni generic, hatuongelei kitu ambacho ni kinyume na jinsi ambavyo tunaongelea kitu ambacho kinaitwa personal selling. Okay? Personal selling inabidi iwe personal zaidi, inabidi mteja ajue kabisa anaongea na wewe. Sasa naelewa kwa nini mtu anaweza akahisi hivyo. Kwa nini mtu anaweza akawa na doubt kwamba AI haiwezi kumsaidia kuuza kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini mtu anahisi hivyo? Naelewa kabisa, kwa sababu AI tools nyingi ndo ziko hivyo. AI tools nyingi ziko hivyo, zimeundwa kwa volume, zimeundwa kwa volume, sio kwa sauti, sio kwa context ya biashara yako. Hazijaundwa kwa context ya biashara yako, zimeundwa kwa taarifa nyingi sana kwenye internet, zimeundwa kwa makampuni yenye wateja zaidi ya 10,000 wanaohitaji automated response kwa scale. Okay? Kuna kampuni moja ambayo ni chuo kimoja nimewahi kufanya nacho kazi, tulikuwa tunatengeneza chatbots. Obviously chatbots ambazo zinahudumia watu wengi zitakuwa generic sana kwa sababu zinahudumia aina nyingi za watu. Sawa? Sio kwa mjasiriamali kama wewe ambaye unataka kujenga mahusiano 100. Yaani unajua mjasiriamali ili ufanikiwe unahitaji mahusiano na watu wachache basically. Watu 100 wanakutosha. Okay? Kampuni kubwa, makampuni makubwa haya unayoyasikia labda mabenki, mitandao ya simu ina mahusiano mengi na wateja, yani wateja wao ni mamilioni ya wateja. Lakini wewe kama mjasiriamali unahitaji wateja wachache ambao wananunua vitu vyako kwa bei kubwa. Basi. Kwa hiyo unajikuta unachohitaji ni relationships 100 tu za high touch ambazo kila message unayomtumia yule mteja wako zinakuwa na meaning, zinakuwa na maana, zinakuwa personalized. Sawa? Sasa sababu entrepreneurs wengi, wajasiriamali wengi wameshajaribu AI na kuiacha ndani ya wiki moja ni kwa sababu haisikiki kama wao. Wakiambia AI watengenezee message, inawatengenezea message sio kwa style yao, haisikiki kama ni wao. Kwa hiyo mtu anajikuta anatumia AI dakika 10, anatengeneza prompt nzuri, AI inazalisha kitu kinachosikika kama ni corporate newsletter au ni barua au ni tangazo kutoka kwenye kampuni ambalo halijali kuhusu wateja wao, na anafikiri kwamba hiyo AI haifanyi kazi. Wengi hiki kitu ndio kinachowasababisha wadhani kwamba AI haiwezi kuwasaidia waweze kufanya mauzo kwenye DMs. Hii ndio changamoto kubwa, na kama ni wewe basi nitashukuru sana kama ukiniandika kwenye chats hapo. Je, hiki ndio kitu ambacho ulikuwa unafikiria? Ulikuwa unahisi kwamba labda AI haiwezi kunisaidia kwa sababu nikiambia AI nipatie message ya kumpa mteja wangu inanipa kitu ambacho ni generic, mteja atajua kabisa huyu ni AI. Okay? Lengo ni mteja asijue kama ni AI. Sasa wengi hawajui kufanya AI iwape vitu ambavyo havijakaa kama AI. Hawajui hilo. Okay? Sasa je, kama AI ilifunzwa, okay? Kama kwa mfano ikitokea hiyo AI unayoifikiria ikafundishwa wewe unavyowasiliana, ikafundishwa style yako, ikafundishwa jinsi unavyotengeneza message, ikafundishwa ile mfumo wako wa mazungumzo, ikauelewa. Sawa? Unahisi kitatokea nini? Unahisi kitatokea nini kama AI ikifundishwa? Kwa sababu AI ina akili, inajifunza. Hii kitu inabidi ukijue kabisa. Okay? AI inajifunza, ina adapt. Sawa? Tunaita deterministic. AI inajifunza. Sasa jiulize kama ikijifunza jinsi wewe unavyowasiliana. Sawa? Sio tu kufundishwa kwenye internet, hapana. Sio tu kufundishwa kwenye marketing templates au vitabu vya Kiingereza au kuipa kitabu jifunze, hapana. Imefunzwa kwenye message zako, jinsi unavyotuma message, jinsi unavyoandika message zako. Okay? Sauti yako halisi, jinsi unavyosema habari. Kwa mfano mimi nina tabia ya kusema ni aje kiongozi, kwema, karibu sana ndugu yangu, unaendeleaje? Ah, haina shida mwanangu. Yaani hivyo ndo ninavyozungumza kama naongea na mtu. Lakini lazima nijue ni wa kiume, ni wa kike. Nikishajua nazungumza hivyo kwa sababu ndo nature yangu.
Of course kama ni mtu mkubwa namwambia aisee, karibu sana, tunaweza tukakuhudumia. Lakini sasa kama nitaongea na hivyo na mtu kwenye simu, ndio hivyo hivyo nitakavyo chat naye. Sawa? Okay? Kama AI ikijifunza jinsi unavyoelezea bei zako, jinsi unavyoshughulikia mtu ambaye amekwama, mtu ambaye anakuambia labda anahitaji kufikiria, zile objections. What if ukamfundisha AI wako, sawa, jinsi unavyoshughulikia mtu ambaye ana objection ya aina yoyote ile, sawa, jinsi unavyorudisha mteja ambaye amenyamaza wiki 2, unamrudishaje kwenye mfumo, sawa. Hiyo ndiyo tofauti ya msingi kabisa kati ya kile tunachojenga na zile AI tools nyingine utakazokutana nazo huko, hata kama ukitumia ChatGPT. Okay? Hii ndio kitu ambacho kitatofautisha wafanyabiashara ambao watauza kwa kutumia AI na wafanyabiashara ambao wataenda tu na AI. Okay? Sasa tunapoweka hii system kwa mteja wetu, tunapomwekea mteja wetu huu mfumo, hatumpi chatbot. Sawa? Nimeshasisitiza sana, hatukupi chatbot ya kwamba eti hiyo chatbot itakuwa inawajibu wateja. No, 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 no. Tunajenga AI ambayo inaongea kama wewe, inaongea kama yule mteja ambaye tunadili naye. Kama wewe ni mteja, kama utakuwa mteja wangu, then tukikupa mfumo wa AI, AI itakuwa ni mfumo ambao unaongea kama wewe, na process ni ya kina zaidi kuliko unavyoweza kudhani. Kwanza, hivi ndivyo tunavyofanya. Cha kwanza, tuna document communication style yako. Kwa hiyo lazima mimi na wewe tukae chini tu document communication style yako kwa undani kabisa. Wewe unazungumzaje? Una chat vipi na wateja wako? Message zako zinakaa vipi? Hebu nionyeshe mifano ya message zako, okay? Sio tu kwa kukuuliza tu uielezee, kwa kuangalia mazungumzo halisi ambayo umewahi kuwa nayo, okay? Au unayoweza kuwa nayo. Message ambazo zimewahi kusababisha mauzo ni message za aina gani? Jinsi ulivyoanza mazungumzo na jinsi ulivyomalizia hayo mazungumzo. Maneno halisi, maneno mahususi, okay? Unayotumia mtu anapo labda anavyoona bei alafu akasita. Maneno gani unatumia zaidi? Unaongea nini? Lugha unayotumia. Mabadiliko yote ambayo yanatokea kwenye tone ambayo unatumia unapoongea na mteja ambaye anaonekana anataka kununua versus pale unapoongea na mteja ambaye anaulizia bei, anaonekana tu anaulizia bei, hanunui. Yale mabadiliko yote tuna capture kila kitu. Kisha namba 2 sasa, tunamfundisha AI, tunam fine tune, tunamtrain, okay, kwenye ile system ambayo inaelewa muktadha, inaelewa context. Kwa hiyo system ule mfumo unavyokuandikia message kwa mteja wako, let's say, okay, labda jina lake ni Sara, ambaye labda aliuliza kuhusu coaching program yako wiki 2 zilizopita na akanyamaza. Na sasa yule AI hawezi kutuma generic text kama "Hi Sara, nataka nikufanyie follow up hapa nijue unaendeleaje." Haikufanyi, haiwezi kufanya hicho kitu, okay? Haitokutumia ile message ambayo ni generic ambayo Sara mwenyewe akiona atajua huyu mtu anataka pesa zangu. Lakini what if, hili ni swali muhimu, what if AI akakuandikia message ya hivi, ambia habari yako Sara, nilikuwa nafikiria kuhusu ulichosema juzi kuhusu kutaka kukuza timu yako kabla ya mwisho wa mwaka, na nafasi kadhaa zimefunguka mwezi ujao, tuna project, tuna seminar au tuna darasa linaendelea. Kama unataka naweza nikakusevia nafasi. Hiyo ni message ambayo ni haikai kama ni message ya mauzo. Haikai kama ni message ya mauzo, lakini hiyo ni the best message ya mauzo kwa sababu haujamsukuma kununua, haujamvuta kwenye mauzo, umemuinvite, umemfanya apate ile fear of missing out bila yeye kujua. Okay? Sasa nataka uangalie tofauti ile habari yako Sara, nitaka nijue umefikia wapi. Tunaweza tukaanza au la. Huuzi kwa hiyo style, right? Kwa hiyo nataka uangalie tofauti. Message hii hapa ina reference Sara kwa kitu alichosema kabla. Yaani yale mazungumzo ambayo ulipitia na Sara, AI ana reference yale mazungumzo, ana reference tatizo la Sara, kwa sababu labda tatizo lake ilikuwa ni alikuwa anataka kukuza timu yake, labda timu yake ilikuwa anataka mafunzo, labda wewe ni unafundisha masuala ya sales, unafundisha jinsi ya kukuza timu, sawa? Na yeye alikuwa ashakwambia mimi nataka nikuze timu yangu kufika mwisho wa mwaka. Kwa hiyo message unayomtumia ina reference kitu ambacho Sara alisema. Okay? Inaunganisha na timeline halisi na inaunda sababu mahususi ya kumjibu. Na Inasikika kabisa kama ni wewe, sio kama robot. Mteja hawezi kujua kama hii message imeandikwa na AI, hawezi kujua hata siku moja. Na hata ikitokea amejua kama imeandikwa na AI, basi ata appreciate sana kwamba umemfikiria vizuri sana. Okay? Sasa hapa ndipo sehemu muhimu sana ambayo ni sehemu muhimu kuliko zote. Maana bado una review kila message kabla haijatoka. Sio kwamba AI ina mteja anatuma message, AI anamjibu. Sasa hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezi kufanya vizuri. Kuna kitu nakiita human in the loop. Kwenye mazungumzo kati ya AI na mteja inabidi kuwepo na binadamu somewhere. Ukiona AI anazungumza na mteja, either ni kwenye kitu nakiita top of funnel, yani yale mazungumzo ya kutoa tu taarifa zaidi, ila sio kwenye mauzo. Okay? Kwenye mauzo lazima binadamu ahusike, kwa sababu binadamu tu wanapenda kuuziwa na binadamu. Okay? Sasa hapa ndipo kitu muhimu sana, kwa sababu wewe kama mtaalamu, wewe kama mjasi, wewe kama mfanyabiashara, una review kila message kabla haijatoka, na bado unakuwa na full control. Unakuwa na full control ya mfumo. Sasa ule mfumo una draft, wenyewe unakutengenezea draft, unaisoma ile draft, unabadilisha neno, unabadilisha kitu fulani ili iendane bado na style yako, na unatuma. Kwa hiyo bado wewe ndo unayefanya judgment. Judgment ni ya kwako, lakini AI anakusaidia kuongeza speed ya kazi. Pesa inapenda speed. Kama unataka kutengeneza pesa bila kuwa na speed kwenye execution, kwenye kuhudumia wateja, kwenye kuzungumza na wateja, itakuwa ni vigumu sana kwako kuuza. Hii kitu inabidi ukijue. Sasa unatoka kwenye kutumia saa moja hadi mawili kila siku kufanya follow up na kudeal na wateja wako. Sasa hivi unatumia dakika 15 tu ambazo uko focused asubuhi. Mimi mida yangu ya asubuhi zaidi ndo nafanya follow up zaidi. Okay? Japokuwa pia throughout the day nakuwa nafanya follow up wateja wangu, ndio maana muda wote niko na simu hapa. Okay? Japokuwa kazi zangu zote nafanyia kwenye laptop. Alright? Sasa hapo nahisi utakuwa umenielewa. Nahisi utakuwa umenielewa. Kama ulikuwa unadhani kwamba AI inaweza kweli kunisaidia mimi. AI kweli message hazitokaa kama robot. Hazitokaa kama robot. Niamini mimi, kwa sababu wewe bado unakuwa na control, lakini pia AI anakuwa amefundishwa style yako, anakuwa anazungumza kwa context ya mteja wako. Na kwa kuwa AI ni genius, atakupa the best possible message ambayo inapelekea kwenye mauzo, ambayo probably wewe usingeifikiria kwa sababu uko busy na mambo mengine. Okay? Message zinazouza ni zile message ambazo zinamgusa mteja hali yake, kama hii ambayo inamgusa Sara kulingana na alichokisema. Kwa hiyo ni vigumu sana kukumbuka kila kitu, ni vigumu sana, na hapa ndipo AI inapokusaidia. Hapo nahisi tutakuwa tumeelewana. Sasa nataka tuende kwenye somo jingine linalofuata ambalo ni the most important somo. Somo gani? Kuna kitu kinaitwa the invisible pipeline. Okay? Kuna kitu kinaitwa the invisible pipeline. The invisible pipeline ni nini? Kuna tatizo moja ambalo ni muhimu sana ambalo nataka ulielewe. Na karibu kila mtu ambaye anafundisha biashara, especially kwenye mitandao ya kijamii au walimu wa biashara, sasa sijui kwa nini hawakuelezei haya mambo, lakini kuna tatizo moja ambalo karibu hakuna mtu analizungumzia kwa sababu labda halionekanagi kabisa. Huwezi kuhisi hili tatizo kama linatokea sometimes, lakini linakugharimu sana kuliko matatizo mengine ambayo yanaweza yakawa yanakuchanganya. Okay? Mara nyingi unakuta haujui kile usichokijua kuhusu mauzo yako wewe mwenyewe. Naomba nirudie sana hii point, ndio maana nimei-highlight kwamba hujui kile usichokijua kuhusu mauzo yako mwenyewe. Hii inamaanisha nini? Ngoja nikuulize swali. Kati ya leads zote ambazo umewahi kupata, nikiongelea leads narudia tena, ni wale watu ambao wanaonesha nia ya kununua au wale watu ambao unaweza ukawatafuta wakawa wateja wako. Okay? Kwa hiyo watu wakikutumia message WhatsApp au wakija kutoka kwenye matangazo wakakutumia message WhatsApp, wale wote tunawaita leads. Okay? Ni leads ngapi zilikuja kwako mwezi uliopita? Nakuuliza swali, niandikie kwenye comments. Ni leads ngapi zilikuja kwako mwezi uliopita? Usiguess, nataka namba. Nataka namba. Nataka uniambie mimi nilipata leads 300 au nilipata leads 500 au nilipata leads 200. Niambie. Nataka namba halisi na usiniambie bana inawezekana kati ya 10 mpaka 20. Inabidi wewe unajua. Sasa kati ya wale wote ambao ni, kati ya zile leads zote ambazo ulipata, sawa? Kati ya zile leads zote ambazo ulipata, ni asilimia ngapi kati ya wale wote ambao walikutumia message walibadilika kuwa wateja wako? Ni asilimia ngapi? Okay? Nakuuliza. Na swali jingine. Chanzo gani cha leads? Sawa? Kilikuletea leads nyingi. Je, ni Instagram? Je, ni referrals?
Je, ni WhatsApp groups? Je, ni Instagram? Je, ni TikTok? Je, ni Facebook? Ni wapi? Eh? Ni wapi panakuletea wateja wengi zaidi wanaolipa? Okay, usiniambie napata watu wengi tu kutoka Instagram. Je, wanalipa? Na hapa ndo inabidi uelewe ni leads kiasi gani unazopata kutoka mtandao wapi wanabadilika kuwa wateja. Okay? Je, unapata close rate kiasi gani ambayo inaimarika au inashuka ukilinganisha na miezi 3 iliyopita? Na nikiongelea close rate, hii close rate ni kipimo cha ni idadi ya watu wangapi ambao walikutafuta walibadilika kuwa wateja. Hiyo tunaita close rate. Wangapi uli close hizo deals? Okay? Je, ni close rate yako inaongezeka au inapungua ukilinganisha miezi 3 iliyopita? Hilo ni swali. Je, unakumbuka? Okay? Kama hauwezi kujibu maswali yote haya ndani ya sekunde 30, ina maana unaendesha biashara yako kwa hisia, kwa gut feeling. Unaendesha biashara yako kwa mnaona ngoja nimtafute huyu. Ngoja ni post hiki. Yaani unaendesha biashara yako kwa gut feeling, kwa hisia. Sawa? Na tatizo la gut feeling ni hili moja. Haikuambii wakati vitu vinapokuwa vinaharibika. Haikuambii wakati vitu vinavyokuwa vinapungua polepole. Wewe unaona kabisa mambo yako yanaenda vizuri, lakini pale vitu vinaposhuka, gut feeling haiwezi ikakwambia. Hapa ndipo mfumo unapokusaidia. System inayo track kila kitu. Lazima uwe na mfumo ambao una track kila kitu. Na huo mfumo inabidi usiwe complex. Huo mfumo haupaswi kuwa complex. Mfumo wako ukiwa complex, ina maana you are doing it wrong. Hii ni era ya AI. System zako za uendeshaji wa biashara zinabidi ziwe as simple as possible. Kila kitu ambacho ni kigumu kwenye biashara yako inabidi ukirahisishe kwa AI kwa namna yoyote ile. Okay? System inayo track kila kitu. System ambayo tunakujengea sisi inajumuisha kitu nakiita lead tracker. Hii lead tracker inakuwa inashughulikia hii kitu kwa namna tofauti, okay? Sio kama ni CRM ambayo labda ni customer relationship management system ambayo ina maeneo kama 47 ya kujaza, ambayo unahitaji certificate kwenda kuisomea, vitu kama HubSpot au Go High Level. Okay? Sio kwamba unahitaji limfumo likubwa au li application. No, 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 no. Hii ni simple system ambayo huyu AI au huu mfumo wa AI unakusaidia wewe kuweza kumanage leads zako. Ni sheet ambayo ni very very clean, ambayo ni rahisi kwako kuitumia. Inafuatilia hasa kile kinachohusika, jina la mteja, jinsi walivyokupata, kama wako very interested kwenye hiyo huduma yako, wako wapi kwenye hiyo sales process, sawa, na jinsi walivyo, kama ni hot leads au ni cold leads sasa hivi. Sasa hivi vitu ni muhimu sana uvielewe kuhusu kila mtu ambaye unachat naye kama mteja, kwa sababu itakusaidia kujua priorities zako, itakusaidia kujua una focus wapi. Sasa lakini sasa hiki ndo kitu muhimu. Sio lazima uiupdate manually. Hiki ndo kitu ambacho nataka uelewe kuhusu huu mfumo. Sio kwamba hiyo sheet utakuwa una update manually. Hapana. Hapana. AI inavyokudraftia ile message. Unakumbuka pale nilivyokuambia kwamba AI inakutengenezea message special kwa ajili ya wateja wako. Pale pale AI inapokutengenezea hizo message kwa ajili ya wateja wako, inapo draft ile message. Sawa? Pale AI inapo draft ile message na ukaituma. Sawa? Ile interaction inakuwa logged kwenye huo mfumo. Okay? Automatically. Kwa hiyo lead anapohama kutoka kwenye process ya inquiry mpaka kwenda kwenye proposal stage, status inabadilika. Okay? Inabadilika, anajua okay, sasa hivi tupo kwenye proposal stage. Sasa mtu anaponyamaza wiki nzima, hiki kitu tunakiita temperature. Temperature automatically inabadilika, inashuka, na anakuwa flagged kwa ajili ya kufanyiwa re-engagement. Kwa hiyo huu mfumo unakusaidia kujua okay, sasa hivi utume message gani kwa huyu mteja ili umfanyie re-engagement. Sawa? Kwa hiyo kila interaction inakuwa logged ili uweze kumfanyia re-engagement. Kwa hiyo kila interaction ikishakuwa logged, kila status inaweza ikabadilika na inafuatiliwa, na kila Ijumaa unaweza ukapata weekly report inayokuambia ni nini hasa kilichotokea kwenye biashara yako wiki nzima. Okay? Leads ngapi mpya zilikuja? Okay? Ngapi uliclose? Kama uliclose deals ni ngapi uliclose? Sawa? Sawa? Ngapi zilipoa? Objection gani zilizotokea? Watu gani walikupa objections gani? Hizo objection ni objections za aina gani? Sawa? Na muhimu zaidi ni patterns gani zinaibuka ambazo wewe unapaswa kuzizingatia. Inapokuja kwenye biashara unabidi uelewe patterns. Kwa sababu patterns zinamsaidia AI kufanya prediction.
Ukiwa na mfumo mzuri wa AI, AI anaweza kusaidia kufanya prediction hata mwezi unaofuata unauza, unafanya mauzo kiasi gani, kwa sababu AI anachoangalia ni zile patterns. Okay? Kwa sababu hizo patterns zitakusaidia sana kwenye kufanya maamuzi. Unaweza ukajua uweke budget kiasi gani kwenye matangazo. Hizi patterns zinakusaidia sana. Kwa hiyo unapoweza kuona pipeline yako kwa uwazi, unaweza kuona ile pipeline ambayo wateja wanapitia kutoka kwenye kukufahamu mpaka kuja kuwa mteja kabisa. Unaanza kufanya maamuzi kwa ushahidi badala ya matumaini. Unaanza kufanya tunaita data driven decisions, maamuzi yanayotokana na data. Sawa, unaona kabisa kwamba okay, leads zinazotoka Instagram zina close haraka kuliko leads zinazoletwa na watu, au leads zinazotoka Instagram zinauza haraka kuliko leads zinazotoka Facebook, au kwamba price objection response yako inafanya kazi asilimia 60 ya wakati, lakini timing objection response yako ni asilimia 30 peke yake. Kwa hiyo maana yake, ina maana unahitaji kuboresha ile jinsi unavyomjibu mteja wako anavyosema kwamba ah, hiyo ni bei kubwa. Unabidi ubadilishe ile response, uiboreshe. Sawa. Sasa hizi ni insights ambazo zinabadilisha revenue yako moja kwa moja. Naomba uelewe hiki kitu. Yaani inabidi tena nikipigie mstari hapa ili uelewe ninachokizungumzia, okay? Ukishaelewa hivi vitu, hivi vitu vitakubadilishia revenue yako, vitakubadilishia mapato yako, vitakubadilishia pesa unayotengeneza moja kwa moja, na hauwezi kuziona bila data. Hauwezi kuona hivi vitu bila kuwa na data, bila kuwa unakusanya na data kwenye biashara yako. Na ikitokea kwa mfano, kuna wale watu ambao waga tunapanga kujenga biashara kubwa ili tuziuze au tujenge makampuni makubwa, mwisho wa siku yaje kwenda kwenye soko la hisa, watu waweze kununua share za makampuni yetu. Kama sasa hivi haukusanyi hata data na kujua maendeleo ya biashara yako, ndugu yangu, pole sana, pole sana. Hiyo ndoto yako ni ndoto. Okay? Of course dreams come true, lakini then you have to be proactive sasa hivi kujenga biashara yako kwa namna ambayo biashara yako itakuwa kwa data, itakuwa kwa mfumo, sio tu kwa hisia zako. Alright? Na huwezi kuona hivi vitu kwa data, kwa sababu hivi vitu tunavyovizungumzia hapa ni insights ambazo AI anakusaidia ukiziona kwa macho, zinakusaidia kubadilisha revenue yako moja kwa moja. Yaani mapato yako yanabadilika moja kwa moja kutokana tu na wewe kuweza kuelewa jinsi hizi data zinavyo relate. Unajua, okay, nikiongeza bajeti nitapata wateja zaidi, nikibadilisha hii nitaongeza matokeo haya kwa asilimia fulani. Unaweza ukaona correlation kati ya kazi unayo, nguvu unazoweka pamoja na matokeo unayopata. Sasa nimekuelezea vitu vingi kuhusu mfumo, si ndio? Sasa nataka nikuoneshe huu mfumo unaonekana vipi. Ikitokea let's say umeamua ufanye kazi na sisi, sawa? Hii system inaonekana vipi kiuhalisia? Kama nilichokuelezea, sawa? Wewe unaona kabisa kina maana mpaka sasa hivi. Ina maana mpaka sasa hivi unaangalia hii video, which that's good. Hongera sana kwa kuwepo darasani so far. Okay? Hiki kitu ndicho Zillim AI Sales Assistant inajumuisha. Okay? Kwa hiyo huu mfumo ambao unauita Zillim AI Sales Assistant, nataka kuwa specific na wewe kwa sababu ahadi ambazo nikikuahidi kitu ambacho siwezi kutimizia, ina maana haina maana yoyote, right? Yaani inabidi nikuoneshe precisely kama kitu fulani kinawezekana, kama kitu fulani hakiwezekani. Sipaswi kukubabaisha. Ikitokea umeinstall huu mfumo kwenye biashara yako, utapata nini? Okay? Cha kwanza, utapata business knowledge yako yote itakuwa documented. Ile business knowledge ya biashara yako kuanzia kwenye mfumo wako wa branding kwenda kwenye marketing strategy, kwenye kila kitu unachokifanya, mfumo documentation ya biashara yako yote itafanyika. Sawa? Kwa hiyo tutakufanyia interview, inaweza ikawa chukua kati ya dakika 60 mpaka dakika 90. Sawa? Au inaweza ikawa mfumo fulani wa form, utajaza ile questionnaire, lakini tutakuinterview kwa dakika 60 mpaka 90 na kubadilisha majibu yako kuwa zile nyaraka, zile documents ambazo zitakuwa zimepangwa kwa style fulani ambayo ni muhimu sana. Na ile style itakuwa ni huduma zako unazotoa, bei zako, aina ya mteja unayedeal naye, yule ideal client yako, ile profile ya mteja wako, okay? Process yako ya mauzo, njia ambazo unawapitisha wateja wako kufanya ile sales process yako, sawa? Objection response zako, vile vitu ambavyo wateja wakikataa, labda wakasema ah, siwezi kununua kutoka kwako kwa sababu huduma yako ni expensive au kwa sababu bei fulani. Objection response zako na communication style yako. Hivi vitu vyote lazima tuvidocument. Hii peke yake ina thamani ya investment utakayofanya. Kitokea umeamua kutulipa, hiki kitu peke yake tutakachokifanya, thamani yake ni kubwa sana, zaidi ya mara 10 Kuliko pesa utakayolipa kwa ajili ya huu mfumo. Okay? Hiki kitu pekee, yani process tu yenyewe ya mimi kufanyia documentation inabidi, yani basically ni kama unapata return on investment right away. Hii peke yake ina thamani ya investment kwa sababu wajasiriamali wengi, wajasi wengi, entrepreneurs wengi hawajawahi kudocument sales process yao. Hawajawahi. Hawajui mteja akija, mteja yupo hatua gani, hawajui. Yani wanaona tu vitu vinaenda, wanaangalia account wamepata shilingi ngapi, wanarudi tena wanaanza kuteseka kutengeneza content. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo unapata. Okay? Business knowledge yako yote inakuwa documented. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unapata custom AI assistant ambayo imefunzwa kwa sauti yako na biashara yako. Sawa? Haupati generic tool. Unapata assistant anayejua bei zako, anayeelewa huduma zako, anayeshughulikia objection jinsi unavyofanya, sawa? Na anaweza akakutengenezea message, akadraft message zote ambazo zinasikika kama umeziandika wewe mwenyewe. Sawa? Huu mfumo utakusaidia sana. Kwa hiyo ukipata mteja sasa hivi unasema, "Hey, mteja amenitext," unaenda AI anakuandikia text, umejibu, alafu umeendelea na mambo yako. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kufanya kazi hata ukiwa beach, unaendelea kufanya kazi hata ukiwa kijijini. Okay? Juzi nilikuwa nimerudi Bukoba tena, soon tena narudi Bukoba nyumbani. Biashara yangu haiwezi kazimika kisa nipo kijijini. Popote pale nilipo. Okay? Mwezi uliopita nilikuwa nimeenda Iringa na wateja wangu kutembea. Bado biashara yangu ilikuwa inaendelea kufanya kazi kwa sababu AI anaweza akanisaidia ule mfumo mzima kuendesha biashara yangu, kwa sababu AI anakuwa msaidizi wangu. Zile kazi ambazo inabidi nizifanye lakini sitaki kuzifanya, AI anafanya hizo kazi. Okay? Haya, hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo unapata AI assistant ambaye amefunzwa kwa sauti yako na kwa biashara yako, anakuwa anaelewa biashara yako. Hiyo ni ya pili, muhimu sana uelewe. Ya tatu, unapata kitu nakiita lead tracking system. Hii ni system ambayo imejengwa kwa jinsi wewe unavyofanya kazi. Sawa, itakuwa ni very simple, itakuwa ni clear, lakini pia itakuwa imeunganishwa na yule assistant. Kwa hiyo kila lead anaweza akafuatilia. Unaweza ukajua, okay, nimepata mteja fulani, ngoja nianze kumfuatilia. Kwa hiyo AI itakuwa inakusaidia kwenye ile process yako ya kumfuatilia mteja. Kwa hiyo kila status itakuwa inaonekana kwa mtazamo mmoja. Hiyo ni jambo la tatu muhimu sana ulielewe, utalipata kwenye huu mfumo. Okay? Namba tatu, namba nne na mwisho ni kwamba utapata automated workflows tano. Hapa nataka unisikize kwa umakini. Tunavyoongelea workflows, tunaongelea jinsi unavyofanyaga kazi, jinsi unavyofanyaga mambo. Kwa mfano, let's say kila ukiamka asubuhi unajiuliza ni mteja gani inabidi nianze kumfuatilia sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo lazima uwe na process yako, sawa, ya kureview kila siku wale wateja ambao wameshawahi kutumia message, na unabidi ujue ni nani unabidi umfanyie awe priority sasa hivi. Nani inabidi ufocus naye kwa namna special sasa hivi. Nani ni priority yako kubwa sasa hivi. Okay? Ile message drafting. Sawa? Message drafting inayoandika personalized workflows. Sawa? Na zile follow-ups. Unafanyaje kupata zile follow-ups? Zile message za kufanya follow-up. Hiyo ni workflow. Kwa hiyo cha kwanza lazima ujue ni nani priority kwako ili ujue huyu ni mteja, ngoja nianze kumfuatilia sasa hivi. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kudraft message ya kumtumia huyo mteja au hao wateja. Sawa? Ambayo ni personalized kwa yule mteja, kwa sababu AI anakumbuka. Wewe unaweza ukawa hukumbuki, lakini AI anakumbuka. Na tumemtengeneza kiasi kwamba ana kumbukumbu. Na sio tu kumbukumbu, ana kumbukumbu ya biashara yako, kwa sababu anakuwa na access na business knowledge base yako nzima. Okay? Lakini pia anakuwa na lead tracking system, kwa hiyo anakuwa anajua huyu mteja ilikuwaje, huyu mteja inakuwaje. Okay? Hilo ni jambo muhimu. Lakini pia unapata conversation logging inayoweka tracker yako updated. Kwa hiyo kuna mfumo tena mwingine ambao unasaidia kuweza kutrack mazungumzo yako na wateja wako. Lakini pia ile kitendo cha yenyewe kuupdate ile lead tracker. Hiyo ni ya nne. Ya tano, unapata objection and handling inayokupa tested responses kwa wakati halisi. Let's say sasa hivi umemwambia mteja, amekuuliza mteja, "Hey, hiyo huduma yako ni shilingi ngapi?" Mwambia, "Hii huduma tunatoa kwa shilingi milioni 3." Mwambia, "Okay, milioni 3, haina shida. Ah, hiyo ni bei kubwa. Ngoja nitakutafuta." Sasa una handle vipi hiyo objection? Kwa sababu hiyo ni objection. Una handle vipi hiyo objection? Kwa hiyo utapata objection handling system, sawa, inayokupa tested responses right away. Na mwisho utapata weekly sales report inayokuonyesha hasa biashara yako iko wapi, hatua gani biashara yako ipo. Kwa hiyo hii ndio system ambayo naita Zillim AI Sales Assistant. Sio kwamba tu sio hii sio chatbot. Sio kama yeye napata chatbot. This is a complete system. All right? Okay? Sasa kitu kingine cha muhimu utakachokipata cha tano ni utapata done for you setup ndani ya siku 5. Kwa hiyo within 5 days, within 5 days tutajenga huo mfumo, tutaiconfigure, okay? Tutajenga huo mfumo, tutaufanyia configuration na tutaikabidhi kwako ikiwa inafanya kazi. My friend, karibu sana ndani ya Zillim. Na this is super important tuelewe, kwa sababu hii kitu ndio kitakachobadilisha wafanyabiashara watakaofaulu kuanzia sasa hivi tunapoenda mpaka tunapoelekea, kwa sababu hizi AI tools zinazidi kuwa bora, zinazidi kuwa bora. Hapa tunatumia models, the best models kutoka Claude, tunatumia the best models kama Opus 4.6. Sasa hivi ni 2026. Kama unaangalia hii video 2000 na ngapi huko miaka inayofuata huko mbeleni, huenda mna model bora zaidi, lakini sasa hivi tunatumia the best models possible. Kwa mfano sasa hivi model ambayo the best model sasa hivi ni Opus 4.6. Okay? Ni ile model ambayo ilitumika juzi kwenye vita kati ya Marekani na Iran. Okay? Vita sasa hivi wanatumia AI, na wewe imagine kwenye biashara yako unaanza kutumia AI. Okay? Sasa nataka nikuonyeshe value stack. Value stack ni nini? Hii value stack ni vitu ambavyo utapata. Cha kwanza, utapata biashara yako ikiwa documented. Sawa? Okay? Biashara yako itakuwa documented. Kwa nakunywa maji kidogo. Okay? Haya. Utakachopata ni kama ifuatavyo. Sawa? Sasa hii nakuelezea generically, lakini in reality ni kwamba business knowledge based documentation hii basically thamani yake ni zaidi ya dola 500. Which by the way, kama ni kwenye biashara, kama ni sasa hii hapa naongelea sasa kwa solopreneurs. Okay, kama unamiliki kampuni, hizi bei hazikuhusu kabisa. Yaani kama unamiliki kampuni ambayo ina team kubwa ya watu, una integrated systems, this is not kwa, hii sio kwa ajili yako. Hii webinar, hii darasa ni special kabisa kwa solopreneurs, wale ambao wanafanya biashara solo, wanafanya biashara peke yao, okay? Au wana team ya watu, mtu mmoja, wawili, watu wachache, hii system. Okay? Unapata business knowledge documentation, nyaraka sita special ya kwanza. Okay? Cha pili, unapata custom AI assistant ambayo imefunzwa kwa kutumia sauti yako, ambayo thamani yake ni zaidi ya dola 1,000. Okay? Lakini pia unapata lead tracking system ambayo imeundwa kwa biashara yako. Hii system, lead tracking system tumeitengeneza kwa ajili ya wafanyabiashara wengi na makampuni kwa zaidi ya dola 300. Okay? Lakini pia unapata automated workflows tano, unapata daily review, unapata messaging, unapata logging kwa ajili ya kulog kwenye ile lead sheet, lakini pia unapata objection handling kuweza kuhandle zile objections kama ukipata mteja anasema analeta objection. By the way, wateja wote wanakuwaga na objections. Yani sales in process ya kuhandle objections. Lakini pia unapata weekly report. Hivi vitu vyote thamani yake ni zaidi ya dola 750. Lakini pia unapata done for you setup. Yaani nikisema done for you setup sio kama nakufundisha. Basically hapa nishakufundisha, unaweza ukatoka hapo ukaenda ukafanya. Lakini nikisema done for you setup ni kwamba mimi na timu yangu ndio tunakufanyia setup ya huu mfumo. Okay? Ndani ya siku 5 utakuwa ushapata mfumo wako ambao basically hiyo setup, thamani ya kufanya hiyo setup ni dola 500. Okay? Na kitu kingine utapata WhatsApp support, utapata ongoing WhatsApp support. Kama tutakuwa mbali then tutashare baadhi ya vitu kupitia emails, kama kuna vitu unahitaji zaidi kupitia emails. Hii itakuwa ni ongoing support ambayo thamani yake ni zaidi ya dola 200 kwa mwezi. Okay? Lakini sasa ukiangalia thamani ya vitu vyote ambavyo inabidi ulipie kama dola 3,500, 3,250. Na hii ndio hela ambayo tunacharge makampuni mia tatu, makampuni makubwa mia tatu, mbili tano zero. Na hapa inategemea tena na size ya hiyo kampuni. Okay, ngoja tupige mahesabu. Mia sita, mia sita iko wapi? Basically ni tulia, tulia, ngoja tuone. Okay? Hapa kuna hela moja. Okay? So milioni 8 na laki 7. Yaani thamani ya vitu ambavyo nakupatia ni zaidi ya milioni 8 na laki 7. Lakini I understand. Wewe, bro, siwezi kucharge hii hela. Wewe ni solopreneur, wewe ni mjasiriamali kama mimi. Mimi hapa nilipo basically mimi ni team ya mtu mmoja, naweza nikasema. Kwa sababu kazi ninazofanya zote, asilimia 80 ya kazi zangu zinafanywa na AI. Okay? Na mimi hicho kitu ndo ninachokutakia wewe. Sawa?
Kwa hiyo obviously you won't be charged this. Na actually sitakucharge hata dola 1,000. And this is what's going to happen. Bei, kuna options kubwa tatu. Inategemea na wewe kama mjasiriamali upo level gani ya biashara, okay? Kuna options kubwa tatu kulingana na biashara yako iko level gani. Kuna wale ambao ni starters, labda mtu ambaye anaanza, labda mwingine anataka kujifunza kuhusu AI, bado anajaribu kudadisi, lakini anataka atumie huu mfumo aanze kukuza biashara yake, kwa sababu huu mfumo unakuwa na wewe, huu mfumo una grow na wewe, sawa? Kwa wewe ambaye unataka kuanza, unataka kutumia huu mfumo, bado unajifunza zaidi kuhusu biashara yako, haujaelewa wateja wako, yani bado unajifunza zaidi, unataka kuanza, lakini then gharama utakayolipia ni dola 350 ambayo ni one time setup, okay, kwa ajili ya vitu vyote hivyo, lakini pia na dola 50 kwa mwezi, sawa. Sasa of course baada ya kufanyiwa setup unaweza ukaamua uendelee na maisha yako, it's up to you, lakini kama utaendelea kupata ule msaada zaidi then utalipia 350, then hiyo ni one time setup na utalipia shilingi dola 50 tu kwa mwezi. Hii ni kwa wewe ambaye ni solopreneur ambaye una huduma moja kuu na una deal na kama wateja fulani kama 50 hivi active, okay? Yaani kuna watu kama 50 ambao una deal nao, labda leads kama 50 ambazo zinakuja, inaweza ikawa kwa mwezi, kwa wiki au whatever, una deal nao. So this is kwa wewe. Lakini ya pili ni kwa wewe ambaye ni professional. Kama wewe ni professional, let's say unafanya vitu vyako professionally, labda wewe ni professional coach au wewe ni professional kwenye kazi zako unazofanya, au you want to go pro niseme, then utalipia dola 500 kama one time setup fee, sawa? Alafu utalipia dola 75 tu kwa mwezi, na hii ni the best kwa biashara zenye huduma nyingi na unakuwa na leads zaidi ya 150 ziko active. Utapata pia priority support, yani wewe utakuwa mstari wa mbele inapokuja kwenye kuhudumiwa zaidi, okay? Na ya tatu na ya mwisho ni kwa wale ambao unataka ku grow sasa, ili kama unataka kupata ile growth, then utapata 750 one time setup na dola 100 tu kwa mwezi. Hii ni best kwa biashara ambazo zimeimarika, zenye pipelines kubwa na unapata leads ambazo hazina kikomo. Lakini pia utaweza kupata zile weekly strategy calls. Okay? Zile kwamba kila wiki tunakaa tunazungumza, tunaongelea jinsi ya kuboresha strategy ya kujitangaza na vitu kama hizo. Okay? Kwa hiyo menu ni ndogo kiasi hiki. Menu ni ndogo kiasi hiki. Hakuna vitu vingi ambavyo vinabidi vikuchanganye. Angalia what's fit for you, then nakukaribisha sana, unaweza ukaanza right away. Sasa watu wengi wanaanza na starter kwa sababu inajumuisha kila kitu ambacho unakipata hapo juu. Yaani hivi vitu vyote ambavyo nimekuelezea home kwenye huu mfumo wote unavipata ndani ya starter. Okay? Unavipata ndani ya starter. Utofauti utakuja endapo kama utahitaji mifumo ambayo ni complex zaidi. Alright? Sasa okay, sasa nataka nikupe guarantee moja. Guarantee yangu ni nini? Guarantee yangu ni moja. Kama system yako haitaweza kuwekwa, yani kukuinstalia, kufanyia installation ya hiyo system ndani ya siku 5 baada ya kupokea onboarding form ambayo imekamilika, haulipii monthly fee ya ule mwezi wa kwanza. Okay? So kwa wewe ambaye unasema bana, nisipopata mfumo wangu ndani ya siku 5 silipi hela ya mwezi. Yeah, karibu sana. Karibu sana. Sababu mimi nakugarantii kwamba ndani ya siku 5 utakuwa ushapata mfumo wako, utakuwa usha document system yako nzima, ushakutengenezea documentation, ushakutengenezea hivi vitu vyote ambavyo unahitaji kutengeneza, ushatengeneza, tushakufanyia fine tuning. Of course ndani ya siku 5 utakuwa ushapata mfumo wako. Kama hutapata ndani ya siku 5, then uhitaji kulipia. Okay? Uhitaji kulipia hiyo gharama ya mwezi. Kwa hiyo ina maana hiyo gharama ya mwezi tunaichukua sisi wenyewe basically. Na ndivyo tunavyojiamini inavyokuja kwenye delivery process kwamba ukishaamua kufanya kazi na sisi ndani ya hizo siku 5 tunahakikisha tumedeliver kile kitu ambacho tumekuahidi. Sasa nataka upige mahesabu. Nataka upige mahesabu. Fikiria hivi. Huenda unawaza nifanye kazi na huyu na hawa jamaa au niache. Fikiria hivi. Kama umepoteza hata mteja mmoja kwa mwezi kwa sababu ulisahau kumfanyia follow up au ulisahau kutuma proposal au ulijibu kwa kuchelewa. Sawa. Yule mteja mmoja ambaye alipotea labda ana ugharimu zaidi kuliko system nzima. Okay? Ana ugharimu zaidi kuliko system nzima. Mimi let's say nikifanya kazi let's say na kampuni, kuna kampuni moja ya umeme na kampuni moja ya masuala ya vyakula. Kuna makampuni mengi tushafanya nao kazi mifumo, kuna hospitali ambazo tumefanya nao kazi kwa kutengeneza hii mifumo. Inalipa zaidi ya mara tatu ya hii hela. Okay? Inalipa zaidi ya mara tatu ya hii hela. Kutana nalipa dola 10,000, dola 15,000.
Ina maana kama mimi simfanyii follow up au nimechelewa kumfanyia follow up mteja wangu ambaye ilibidi anilipe hii hela, ina maana basically inani cost zaidi kutokufanya follow up kuliko kufanya follow up. Kwa hiyo huu mfumo, point yangu ni hii hapa. Huu mfumo, sawa, mteja wako mmoja ambaye amepotea ana ugharimu zaidi kuliko mfumo mzima. Mteja huyo mmoja, mteja mmoja. Kwa hiyo kwa setup ya dola 500 na shilingi na dola 50 kwa mwezi peke yake, system inajilipa yenyewe mara ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo ina maana ikiweza kusaidia kuokoa deal moja peke yake, utaweza kupata return on investment. Sawa. Kama ikikusaidia kuokoa deal moja ambayo ungepoteza, utaweza kurudisha pesa yako. Sasa kama unataka kupata huu mfumo unafanyaje? Kwa wewe ambaye ushafanya maamuzi, okay, nataka huu mfumo bana, nataka huu mfumo. By the way, nataka nikusisitizie tu kwamba sasa hivi tunapoelekea, wale early adapters, wale watu ambao walianza kutumia mifumo hii mapema, ina maana kwa kuwa huu mfumo unajifunza, huu mfumo ni kama binadamu, unaendelea kujifunza na kukua. Ina maana within 2 months, within 3 months, within a year, baada ya miaka 2 ambayo kila mmoja sasa atakuwa ashaanza kutumia AI, kila mfanyabiashara atakuwa na mifumo ya AI. Ina maana mfumo wako wewe utakuwa unaelewa biashara yako kiasi kwamba utakuwa ni moat yako, utakuwa ni competitive advantage. Itakuwa ni kitu pekee ambacho kinakutofautisha wewe na washindani wako, kwa sababu washindani wako hicho kipindi ndo watakuwa wanaanza kuelewa AI, ndo watakuwa wanaelewa kutengeneza mifumo ya AI. Wewe sasa hivi utakuwa na mfumo ambao tayari huo mfumo unajiendeleza wenyewe. Okay? Na ninasema hivi kwa sababu ukiangalia hizi message zote ambazo basically nawatumiaga wateja mpaka zinawapelekea mauzo. Okay? Na hata actually kwenye comments, ukiangalia hizi comments, mimi waga sikai kujibu comments za wateja wangu, lakini AI ananisaidia kujibu comments za wateja wangu. Na ukiachana tu na hilo, ukiachana tu na hiyo sales process, ngoja nione kama nitakuonesha message zaidi. Okay? Ukiangalia hizi message zaidi ambazo AI ananitumia ambazo zinapelekea mauzo, miamala kama hii. Okay? Miamala kama hii. Lakini ukiachana na hiyo, watu ambao mwisho wa siku wanasema, "Hey, I say Mark Benvix, let's go, let's go." Watu ambao wanapelekea mauzo kama haya. Okay? Hizi message zote AI ndo anayofanya. Haya, twende kwenye matangazo. Kwa mfano, let's say tangazo nimetumia dola 600 kwenye matangazo, nimepata message zaidi ya 1000. Hawa watu wote 1000 wananitumia message. Ni wangapi wamenunua? Na je, unadhani kwa maana kuna watu walikuwa wananiambia, kupata message nyingi sio shida, shida ni kuwabadilisha kuwa wateja. Huu mfumo unanisaidia kuwafanyia follow up. Ina maana mimi na wewe tunaweza tukatengeneza matangazo, alafu wewe sote tukapata watu message 100. Lakini kwa kuwa nina mfumo wa kuwafanyia follow up ambao uko very organized, ambao ndo nakuonesha leo, utauza zaidi. Kwa hiyo let's say ukipata let's say kati ya hawa watu 1000, let's say asilimia 50 tu, asilimia 50 tu. Hawa watu times 0.5 tuzidishe na bei. Let's say unauza kitu cha shilingi labda 50,000, tutoe tu mfano mdogo 50,000. Okay? Ina maana milioni 25 itakuwa ndo mauzo ambayo umepata kwa hii spend. Lakini basically haikuwa milioni 25, basically ilikuwa cash collected ilikuwa kama milioni 13. Okay? So hii ilikuwa ni moja kati ya mifumo ambayo tulikuwa tunatumia kutest mifumo zaidi na kuitumia. Lakini this has been there for some time, all right? So kwako wewe, how does this go? How does this go? Here's the thing. Kwa wewe ambaye unataka kama huu mfumo mzima ambao nimekuelezea una make sense kwako, then hii ndio process ambayo unaweza ukatumia. Cha kwanza, hatua ya kwanza, nitumie message WhatsApp. Okay? Nimekuachia link hapo chini, nitumie message WhatsApp. Kama uwezi basi nitumie message Instagram, lakini nitumie message WhatsApp hapo chini. Cha kwanza, tutaweza kukaa chini, tutafanya mazungumzo kidogo ambayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo yananisaidia mimi kuhakikisha kama wewe una fit kupata huu mfumo. Sio kwamba ndani ya WhatsApp nitakuwa nakuuzia. Lengo langu ndani ya WhatsApp sikuuzia. Basically nishakuuzia. Nishakuuzia basically. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndo naye, kilichobaki hapo ni wewe kufanya maamuzi, ku pull the trigger basi. Okay? Na pia lengo langu mimi sio kwamba nataka nikuuzie wewe kama huu mfumo hauendi kufanya kazi kwako. Kwa hiyo lazima tukae chini, tufanye mazungumzo, nione kama wewe ni fit. Kama huu mfumo haukufai, then kwa nini nikushauri ununue kama huu mfumo haukufai? Labda kulingana na biashara yako mfumo haufai. Okay? Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, utalipa ile one time setup fee ambayo tumeisema hapa. Okay? Utachagua moja, utalipa one time setup fee. Ukishalipia setup fee, basi unapokea onboarding questionnaire.
Okay? Unapata ile questionnaire ya maswali ambayo unabidi uyajibu, yatanisaidia mimi. Inakuchukua kama nusu saa, dakika 45 hivi, na hiyo ndo hatua muhimu zaidi, kwa sababu inatupa sisi kile tunachohitaji kusaidia kujenga hiyo system. Okay? Lakini pia hatua ya nne, tunajenga na kuconfigure system ndani ya siku 5. Okay? Ndani ya siku 5. Na namba 5, tunakupitisha kwenye kila kitu kwenye handoff. Kwa hiyo ile siku ambayo tunakupatia mfumo, tunakuonyesha jinsi ya kutumia, jinsi ya kufanya kazi na kila kitu. Okay? Kwa hiyo tutakuwa na session hiyo hapo ambayo tunakaa chini tunakuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutumia huu mfumo, lakini pia jinsi ambavyo unaweza ukautumia kwenye vitu vingine kwenye biashara. Okay? Okay. So, yeah. Kwa hiyo click hapo chini, nitumie message WhatsApp uweze kuanza sasa hivi. Uweze kuanza sasa hivi. Kama haujaanza, then kama hujafanya maamuzi, then unachelewa. Alright? Sasa hivi, sasa hivi. This is your thing. Alright? Alright. Mimi nakusubiri, tutaonana ndani ya WhatsApp. Kama sio hivyo basi nafurahi sana kwamba ulikuwepo kwenye hii seminar ya leo, hii webinar ya leo. I hope utakuwa umejifunza kitu. Nafurahi sana kwamba umejifunza kitu and I'm glad pia nimeshare na wewe hivi vitu. Nafurahi sana kwamba umeenjoy. Yeah, okay? So, kwa wale ambao wanataka kufanya kazi na mimi, watu 10 wa kwanza, then tutakutana moja kwa moja, tutakutana live. Tutakutana live, tutakutana kama itakuwa kama group coaching, tutakutana, tutajadili zaidi kuhusu masuala ya AI. Watu 10 wa kwanza, nataka tu kudili na watu 10 wa kwanza. Tutakaa chini, tutatengeneza, tutazungumza pamoja, tuta nanili. Kwa hiyo kama wewe hii kitu inakufit, especially kama wewe ni coach, kama wewe unafundisha kwenye mitandao ya kijamii, kama unaelimisha watu, hii system ni kwa ajili yako. Okay? So, asante sana. Tutaonana ndani ya WhatsApp ili tuweze kutengeneza huu mfumo kwa ajili yako. Karibu sana. All right. Bye bye.